Yes, mchezo umeweza kwenda poa kabisa katika hatua ya hapa na pale na umeshakwisha kutamatishwa. Tunafahamu kabisa Augustine Okrah ameweza kuwafungia Dar es Salaam Young Africans katika dimba la mitaa ya Dodoma Jiji. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya, kimeonyesha kabisa ana deserve kufanya makubwa katika michuano inayokuja. Huu ni mchuano wa CRDB Bank Federation Cup. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya A to Z kabisa, imeonyesha kabisa Okrah anazidi sana kuwa yuko vizuri kwelikweli. Of course mchezo umeshakwisha kutamatika ambapo Dar es Salaam Young Africans alikaribishwa katika dimba hilo na Dodoma Jiji. Hii ni CRDB Bank Federation Cup na zamani ilikuwa inaitwa Azam Federation Cup. Umeshakwisha kutamatika kipasavyo. Tumeshuhudia mtanange mzito kwelikweli ambapo waliweza kufanya makubwa. Of course kongole kwao kwa sababu imejaribu kujiwekea improve kabisa. Young Africans imezidi sana kuonesha uwezo wake na tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya mwanzo mwenga. Tumeweza kushuhudia mtanange mzito kwelikweli huku wakiwa mabingwa wa kihistoria ama mimi mabingwa wa zamani katika ligi NBC, nikimzungumzia Simba Sports Club ameweza kuondoka katika kombe hilo la CRDB Bank Federation Cup, ameweza kuaga mashindano. So swala limekuwa kubwa kwelikweli na limezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na limeweza kuchukuliwa be serious kweli kweli. Ndivyo ambavyo Augustine Okrah ameweza kufanya makubwa. Ni kongole kwa hao kwa sababu mambo yanazidi kutaradadi katika hatua ya hapa na pale. Sasa wengi wametamani kusikia pengine kipi ambacho mkizungumza msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, mara baada ya kutamatisha mchezo amesema kwamba Okrah sio mlevi tena, Okrah sio mlevi tena. Hiyo ni according to yeye, kwa namna ambavyo amezungumza, kwa kile ambacho amekiona, ameona kabisa ubora wake wa Okrah umekuwa uko very punctual. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya na sasa hivi bado anazidi kuibuka upya kweli kweli. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake ambapo Young Africans imezidi sana kuonyesha uwezo wake umekuwa uko very kabisa. Mimi nimekubali kile ambacho amekifanya, kimeonyesha kabisa Young Africans deserve kufanya makubwa katika hatua ya hapa na pale. By the way, Okrah ndio the first born kwa siku ya leo, ameweza kuwafungia Young Africans goli ambalo limekuwa likitake over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu amekuwa akimbeza kusema kwamba Okrah bwana wamepigwa, sio wamesajiliwa walevi, lakini pia ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji bora, anaweza kufanya makubwa katika mechi zijazo, kwa sababu Okrah amekuwa akifanya makubwa kila kukicha. Of course, mimi naitwa Presenter Richi na chika na comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share like na comment zitana kwa mimi kila siku popote ulipo duniani.